Pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah, eh. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim.
Jamani, ndo kama hivi, ndo huyu hapa kama mnavyomuona jamani.
Mbona majanga?
Kama mnavyomuona jamani.
Zunde.
Mama yangu unaona, ndo kameza ulimi sasa. Kuanzia saa zile. Jamani mme wangu. We. Sijawahi kusikia ugonjwa wa kumeza ulimi, ndo kwanza mara ya kwanza.
Hali imebadilika.
Oh!
What?
Jesus!
Eh? Baba unaona nini?
Ulimi unapotea, umebakia ncha. Kama tambi iliyoteketea na moto katika jiko la stova.
Baba Juma.
Imebakia ncha.
Baba Juma.
Ugonjwa mbaya sana huu.
Baba usiseme hivyo.
Ugonjwa mbaya sana huu.
Nyamaza sasa basi, nyamaza kwanza. Angalia vizuri.
Unamuona?
Baba Juma.
Baba usishtuke kwa upana na
Hebu ngoja ashtue kwanza.
Ah, no. No. Ugonjwa ni mbaya sana.
Huu hapa jamani.
Umeuona?
Maeneo haya unaona?
Unaona kama unaenda kwenye koromelo hapo?
Kucheka. Huo hapa.
Sasa mimi nifanyeje? Ana umeza umeza. Tatizo baba, tatizo la ugonjwa la ulimi kumezeka linasababishwa na nini?
Jamani, huu mkono wa mtu.
Mara nyingi maradhi kama haya yanakuwaga ulimi ukishashuka mpaka chini, ukishaenda kukutana na bandama kwenye kongosho, ulimi unazidi kupotea. Ngoja ngoja Zunde.
Jamani.
Wanajua jamani, sasa ushikilie, ushikilie sasa kama
Mara nyingi Zunde tunamkosa huyu.
Kwa hiyo watakufa
unaondoka.
Zunde tunamkosa.
watapona.
Huyu kufa atakufa.
Hafi.
Ila kufa yake aina ya ulimi kama huu ukimeza wanakufaga kiminyato.
Yaani taratibu taratibu. Yaani huwa kufa mikiminyato. Taratibu taratibu slow motion.
Watu wanaumezaga ulimi.
Mama fanya jambo.
Sasa jamani, huu mkono wa mtu hapa inabidi ndumba itumike.
Sasa fanya hiyo tu basi, ndio maana nikaja kuwaita jamani. Baba Juma si upige maombi.
Yaani aina kama Zunde tunamkosa jamani.
Usiseme hivyo.
Ushikilie sasa usije ukazama.
Aina ya ulimi kama huu ishamtokeaga mfuasi mmoja wa Schwarzenegger. Alikatwa mara moja pap, ulimi ukamezwa. Na ukichunguza sana kisayansi, wataalamu wanasema ugonjwa huu unaumwaga kuku.
Tumemkosa.
Zunde anaweza kubadilika jina.
Zunde tumemkosa.
Siwezi, siwezi.
Wewe!
Pili.
Pili unaenda wapi sasa? Burudi kwanza.
Huyu ataenda kujiua.
Jamani.
Zunde ngoja. Sasa hata ndevu hamnyoi. Malazi. Unashuka.
Udake. Hapa. Sasa ukenda wapi sasa? Kenda wapi sasa huyo?
Tanua mdomo nani upumue vizuri kidogo Zunde. Pili.
Sasa jamani, mkwe wangu namkosa, mkwe wangu namkosa. Mkwe wangu namkosa.
Sehemu zingine zote iko sawa. Hii shida ya ulimi tu.
Sasa uko mwaka ndevu moja unasi.
Atakaa sawa.
Hey. Jamani, binadamu wa siku hizi walivyokuwa na roho mbaya. Binadamu hamna mchungu na ndugu yenu. Jamani, nyie si nimewachia mgonjwa. Yaani kumwacha mgonjwa tu kupiga kisogo, nyie mmekuja huku mmekumbatiana. Hivi mnajionaje nyie? Huu ni wakati wa kukumbatiana? Nimemwacha ndugu yenu anaumwa nusura kufa. Jamani, mmemwacha hohehahe pale. Hey. Nyie
Usilojua ni sana usiku wa giza.
Hivyo we Pili, wewe unaona mimi na raha gani?
Eh?
Kwa hiyo wewe ndio una uchungu sana kuliko kakaangu, si ndio?
Ungekuwa na raha bibi usingekuta umeshikwa hapa mpaja, umeshikwa na mpaja. Nini hicho kitu gani? Ni nini nielezeni? Mimi nimechanganyikiwa.
Sisi tulikuwa tumekaa hapa tuna Google ugonjwa ambao unamsumbua Zunde.
Ni wa aina gani?
Lakini tumekuja kugundua huu ugonjwa sana sana unapatikana kwa mijusi.
Kwa mijusi. Ulianza na mamba.
Si unaona? Akameza ulimi, ndio maana mamba mpaka leo hana ulimi.
Ukaonamia kwenye vidudu vidogo vidogo vyenye mkia kwa mbali.
Mjusi guruguja.
Ndio kwenye mijusi guruguja, ng'ongondo.
Alafu binadamu ulimpataga mtu mmoja tu. Michael Jackson naye alimeza ulimi, ndio maana akafariki.
Nani?
So nafikiri mimi itakuwaje?
Jamani, jamani.
Ndio maana nina stress.
Kwa hiyo Zunde anakufa, si ndio mnataka kusema hivyo?
Yaani ana ugonjwa wa chele chemba.
Mamba na mjusi.
Mamba na mjusi.
Sasa kama mmejua hivyo, kwa nini mmekaa huko nyuma? Kwa nini msiende mkakaa naye jamani?
Nilikuwa tunaangalia vizuri.
Hatuwezi kukaa naye, lazima tuangalie tiba pili, lazima
Hebu twendeni huko nyuma, acheni, achaneni, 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 twendeni huko nyuma, mama ashakuja huko, msichanganye.
amani.
Hebu tembea huko. Ye mtu kananika.
Shusha bwana rehema yako.
Jamani, jamani.
Huyu mmeo.
Wewe.
Hebu basi jikaze basi jamani.
Wewe huyu mmeo. Wewe mtamziba.
Zunde, hebu.
Basi hebu jikaze basi.
Mtamziba huyu.
Zuu, hebu acha uchulo bwana.
Wewe. Wewe.
Jikaze, hebu nyanyua.
Acha uchulo.
Hebu tuangalie kwanza hili la huyu mgonjwa huyu.
Jikaze, jikaze.
Mtampiga makofi, huyu ni mume wako huyu.
Acha kunipa stress.
Kakaangu ana nguvu kuliko wewe.
Wewe una kichani.
Jamani.
Damu nzito kuliko maji.
Tunajua tu nyanyuka, nyanyuka.
Mwanangu.
Mama mnye.
Mwanangu.
Mbona sasa huyu kaka hivi kama kazima jamani, nimemwacha hapa iko sawa?
Kuna kitu nimekifanya hapa.
Kitu gani?
Kuna mbinu ya kivita nimeifanya hapa.
Ehe.
Unajua mimi nilipita mgambo zamani. Sawa mwanangu?
Ehe.
Nilichokifanya mimi nimemziba pumzi.
Eh?
Nimemziba pumzi. Mpaka mama pili alikuwa analia hapo. Nikabidi ni mbinu ya kijeshi. Natumia mbinu ya kijeshi sasa. Hii kazi ya kiume naifanya sasa. Nimemziba pumzi. Automatically. Pumzi hiyo nilivyoiziba, ikija ikiujuu, ulimi ukipanda kidogo juu, utarudi na pumzi yake.
Ehe. Yaani pumzi kipanda na pana na ulimi.
Itarudi, itapanda na ulimi, itarudi na pumzi yake.
Ah bwana.
Jana alikuwa na pumzi kama kapuliziwa na Roho Mtakatifu.
Baba Juma kamua kakaangu.
Pumzi itarudi kama kapuliziwa na Roho Mtakatifu.
Mbona wanataka kutoa kesi hapa sio sababu.
Zunde. Zunde.
Tumia mbinu za kivita.
Wewe Zunde wewe.
Kuna muda inabidi huruma ikutoke. Tumia mbinu za kivita.
Zunde.
Unaona hiyo? Unaona puto? Unaona puto?
Ndio.
Ukilipuliza hivi. Si linajaa hewa? Ukiwa unaliachia hivi linakuwa linaliaje? Mminye tumbo.
Zunde.
Unaona hiyo?
Sasa Baba Juma, tunafanya fanyaje? Tunapata dawa ipi ipi ya kuweza kumponya ponya huyu? Ya kumponya ponya.
We vipi? Tunapataje dawa wakati wewe si mtu wa Sumbawanga? Kwani si Sumbawanga? Sipo.
Sumbawanga hamna dawa kama hizo, Sumbawanga.
Wewe na wewe unaongea kama nani Sumbawanga kwenu? Sumbawanga kwenu wewe mbwa.
Kwa mume wangu.
Kitimtim, kitimtim, kitimtim jamani, kitimtim. Kitimtim, kitimtim mama, kitimtim jamani, kitimtim.
Huyu vipi? Kwa nini anaongea kumbe yeye Sumbawanga? Wewe unatakiwa utoe majibu kwamba Sumbawanga dawa ipo au haipo. Wewe unaongea kama nani?
Sasa hebu nyamaza na baba kama mamba.
Pili. Pili kiswaswadu mwanangu.
Nini?
Hebu nuka.
Ah, mimi lazima nimalizane na huyu.
Ngoja ngoja. Njoo chemba koti.
Ah,
Njoo tujadili.
Nenda kwanza pili kamsikilize babako, labda ana mbinu.
Njoo tujadili.
Zunde.
Unaona kazi?
Umeona hiyo? Huyu pumzi yake ikirudi utafikiri kapuliziwa na Roho Mtakatifu. Ngoja niongee na mwanangu.
Ongea naye.
Acha niongee naye mara moja.
Hebu nyamaza naye nini kwani chulo huyo?
Hatuwezi kunyamaza, wewe kuweza, wewe kuweza.
Kuwaza hiyo nini? Mimi kuzua.
Jamani. Inalia?
Jamani. Mbona kama mnafanya staili tena eh?
Jamani. Jamani.
Ya mwisho.
Jamani.
Jamani, jamani. Mtamuua nini?
Jamani.
Kama gari.
Ugonjwa gani huu? Ugonjwa gani huu? Ugonjwa gani jamani? Ugonjwa gani huu?
Mimi simtesi kwa sababu nyinyi mnamfanya hivi anaumia.
Karudia.
Mimi hicho kitu unachoniambia
Umesikia mwanangu? Kuna vitu vingine sio vya kutangaza. Kuna vitu vingine sio vya kutangaza.
ya kutangaza.
Umeelewa? Umeona ule ugonjwa na ule mmeo Zunde? Ule ugonjwa ni hatari sana. Tunakwenda kumkosa yule muda wowote.
Usiseme hivyo.
Kuna vitu vingine.
Usiseme hivyo.
Ngoja nikwambie mwanangu. Kuna vitu vingine sio vya kuficha. Umenielewa eh?
Ndio unataka kuniambia ukweli.
Sasa Pointi yangu kuu maalum hapa, ili kuokoa roho ya yule Zunde arudi katika hali yake, inatakiwa 150,000.
Ndio baba. Ehe. Ya nini babangu hiyo 150,000?
Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Nisikilize basi sasa. Pili, acha ubishi katika swala la hela. Ukishaanza katika swala la hela unakuaga mbishi.
Ah, 150,000 ya nini?
Kuokoa roho ya yule bwana yule, sawa. Kuna mti mmoja unaitwa mti mnyofoko.
Mnyofoko.
Huu mti mnyofoko historia yake unapatikana Kongo tu,
Ehe.
na Kongo huu mti unakopatikana zile sehemu zenye vita. Kuna jeshi linaitwa lile la waasi linaitwa M22.
Ehe.
M22 ndio huo mti umeota katikati kwenye ngome ya M22, ngome ya M22 ulipoota ule mti na wale jeshi la waasi ndio wamezunguka.
Eh. Katikati ya jeshi. Ehe. Ehe.
Kwa kuupata huu mti ni ishu kubwa mno.
Nshi.
Umenifahamu?
Sasa Baba Juma nieleweshe, huo mti mnyofoko ndo unamponya Zunde au unamfanya kitu gani? Nioshe.
Huu mti mnyofoko una mizizi.
Ehe.
Unaelewa eh?
Ehe.
Hii mizizi ya mti mnyofoko inaweza kasambaa kama kutoka hapa na Kilosa.
Eh. Eh,
Umenielewa?
Hapa dana Kilosa.
Kupata ule mzizi mmoja ni ishu kubwa mno.
Ehe.
Kuna mtu mmoja ana duka hili moja tu la asili lipotandika
Moja. Ehe. Ehe. Ndo huo mtu.
majuniani kule, ndio huo mti anao, na yeye jinsi alivyoupata huo mti miaka 70 iliyopita.
Eh. Baba.
Nielewe mwanangu, okoa maisha ya yule.
Mimi nampenda.
Anapotea yule, tunambadilisha jina yule sasa hivi.
Usiseme hivyo.
Ipatikane 150,000, mimi ni wai time hii fast kabla maduka hayajafungwa.
Baba, ngoja nikwambie, unaposema unambadilisha jina kwamba atatoka kuwa Zunde aitwe marehemu, si ndio?
Israeli yupo pale ana round round yupo pale Israeli, uone ana round round pale Israeli.
Wewe Israeli umemuona?
Unaona ule mlio wake? Unaona ule mlio wake?
Israeli umemuona?
Pili, unafanya masiara katika mambo ya nani ya mtu kumuokoa nani, unashindwa kutoa 150,000, anakufa.
Sikia.
We!
Baba, ngoja nikwambie. Mimi 150,000 mimi nitakupa, mimi haina shida.
Fanya hivyo mpili ni wai.
Anapona, shida ni anapona.
Nakwambiaje? Huo mti tukiuleta, kimchemshia, tukimmiminia, kuzo hii ulimi unatoka.
Ehe. Moja. Baba, una hakika? Mimi sije nikatoa 100,000 yangu na nusu hapa afu Zunde asipone.
Pili.
Baba, mimi nitakukosea heshima. Naweza nikakumeza baba yangu.
Pili mimi nani? Nimetumia mbinu pale mimi za kivita. Mimi nimepita mgambo unajua.
Mimi fresh.
Ndio maana kuna vitu mimi navielewa. Hata kule tulivyokuwa vitani, vita ya Idi Amin dada, kuna mtu alikuwa anapasuka, unachukua tu mjiti unafanya hivi, mtu anarudi anapona.
Baba, umepita vita ya Idi Amin? Idi Amin dada.
Mimi ndo mgambo wa kwanza kutoka Uganda kuja Tanzania kwa miguu kumkimbia Idi Amin.
Eh? Wewe.
Na nilifuata mabomu.
Wewe.
Hey! Pili, fanya mpango wa hela muda huu mwanangu.
Mama Pili, nimekuita faraga kwa sababu nakuheshimu na sitaki tuvunjane heshima kabisa. Yule mme wako Baba Juma nataka kujua leo ana kazi ngapi, maana dalali yeye, mkusanya sadaka kanisani yeye, na sasa hivi naona anajipa cheo kikubwa, tena cheo kingine cha udaktari mpya. Anamziba pumzi kakaangu. Sasa akija kumuua Zunde, lile sio boksi kwamba unaweza ukalipeleka huku ukalipeleka huku likaenda, au yule sio mdoli kwamba anaweza akakaa tu kamfanyia unachokitaka. Akija kumuua tutavunjiana heshima na huo udugu wa kuungaunga utaishia hapo.
Kwa hiyo hapa tunasutana au umeniita kunieleza? Eh?
Sikusuti, ila nakupa mabomba yako, yachukue mabomba kampelekee mme wako. Sijui tunaelewana?
Mie wewe.
Wewe ndiyo maana haiwezekani mtu kumfanya mwenzake kama mdoli. Wewe unamziba pumzi, ule ugonjwa wa kuziba pumzi, ule ugonjwa wa kuziba pumzi.
Vipi kwa Ndazu? Mimi sijapenda ujue hiyo. Kwanza jinsi ulivyonitoa kule paka huku sijapenda. Ndio nakwambia kabisa. Na hapa naona na kunyamazia tu, mdomo unaupepeta tu, unaupepeta tu.
Lazima niongee.
Sasa hebu nisikilize kwanza ndugu yangu, eh? Mimi mwenyewe najua pale kilichoendelea. Mimi mwenyewe namshangaa mume wangu, eh? Mara kajifanya dokta pale, mara kavaa nguo kama mgambo. Yaani mimi mwenyewe hata simuelewi. Kachangamka kama katiwa ndimu. Sasa hayo makosa ya
Nakwambiaje? Kama unamshangaa mimi mwenyewe namshangaa mara 10. Sijui unanielewa Mama Pili. Kama njama yenu kumuua Zunde ili mlisi nyumba hapa, mmekwama kikomo.
wewe ishi hapo hapo.
Sio kuishia hapo hapo. Haiwezekani mtu anajipachika majibu, haiwezekani mtu akajifanya anajua ujuzi wote.
Labda unataka kumuua wewe sasa.
Yeye udaktari kaupata wapi?
Sasa hilo lawama la kunilaumu mimi?
Lazima nikulaumu kwa sababu nyinyi na si ndo, nisipokumlaumu yeye nitamlaumu nani?
Huwezi kunilaumu. Huwezi kunilaumu kwa sababu mimi mwenyewe nashangaa. Si nimekwambia mwenyewe nashangaa jinsi anavyofanya.
Fanya ukaongee na mme wako tafadhali. Fanya ukaongee na mme wako.
Sasa sikiza Zuu, hapa mimi leo nimekuja, sitaki ugomvi. Umenielewa eh? Sitaki matatizo, tuna mgonjwa. Hata hatujajua yule mgonjwa tunampa dawa gani, tunampeleka wapi, tunafanya nini. Hebu ngojea kwanza mimi nikaongee na Baba Juma.
Sio ukaongee naye, uende sasa hivi hapa ukamwambie.
Ataniambia. Si ndo naenda mbona umecharuka?
Akija kuniulia mtu nakwambia tutauana hapa kama paka.
Ndo nataka nikuone sasa uniue. Maana naona anakubembeleza sana.
Tutauana kama kwenye vita ya Iraki.
Hebu nipishe huko.
Sio kukupisha, mimi mda huu nitakupisha, ila baadaye nitakapovurugwa sidhani kama nitakupisha, utanipisha wewe. Maana haiwezekani watu kujifanya mnajua mambo wakati hamuyawezi. Akija kufa Zunde, atakufa kipa, atakufa beki, familia yenu yote naitupia jini subiani. Anateketeza mmoja mmoja kuanzia kitukuu mpaka jukuu.
Baba Juma, sikia kwamba kwani mlikuwa mnaongea nini?
Hakuna vitu tu vidogo vidogo tuko tunajaribu kuviweka sawa.
Vitu gani?
Vitu vya kawaida tu bwana.
Kama vipi?
Kuna kitu kimoja kidogo sana, kidogo sana kinatakiwa. Hizi lakini kile kwa
Kinatakiwa kuhusiana na Zunde? Kuhusiana na Zunde?
Kaka kiasi tu kidogo ka pesa. Kuna kadawa fulani kwa ajili ya huyu bwana huyu.
Kwa ajili
Aenda kukaa sawa ya.
Ah, sasa mimi hapo nilikuwa sijakuelewa.
Kukaa sawa ndugu yangu.
Hapo kwa mnajadili masuala ya hela.
Na ni vitu vya hela, hela ndogo tu.
Kwa sababu ya dawa.
Hela ndogo sana. Pesa madafu.
Ngoja. Kwa mlikuwa mnataka kama shilingi ngapi?
Wako wapi hao? Hela ndogo sana bwana. Unaijua binzani? Binzani inauzwa shilingi ngapi?
Kitim tim, kitim tim, kitim tim, jamani kitim tim. Kitim tim, kitim tim, mama, kitim tim, jamani kitim tim.
Inategemeana wewe ni shilingi ngapi sasa ndio bizani zipo za aina nyingi, kuna zile za Warabuni, kuna zile za Maleki.
Tulia, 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 tulia. Tunakwenda kuokoa roho ya huyu. Huyu roho yake lazima ije irudi ikae sawa. Swala la kumeza ulimi usinione ndogo. Masantula na unajua sasa unaona kama kidogo.
Nina maana yangu mwenyewe na hela yangu ndani.
Swala sio dogo.
Mwenyewe na hela yangu ndani naweza kujitolea peke yangu kwa sababu swala la Zunde ni kubwa. Shilingi ngapi niambie Baba Juma shilingi ngapi?
Tulia Masantula bwana, vitu vidogo havitakiwi upige pige kelele bwana, kuna mgonjwa hapa. Ndio kwanza tunapambana naye. Unapiga piga kelele sasa za nini?
Kwa hiyo unanichukuliaje? Mimi nina hela ndani, niambie shilingi ngapi hiyo hela unahitaji wewe?
Ndio. Unakwenda kukaa sawa.
Umemwambia shilingi ngapi Pili? Umemwambia shilingi ngapi Pili?
Unapona sasa hivi.
Umemwambia shilingi ngapi?
Unajua uchafu wa nani wa kule Kariakoo kule? Wanamwaga vitu wanaita mia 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 mia. Uchafu chafu wa kike. Mtu anapita anakuta eleni shilingi 100. Mtu anakuta sio anachukua nini sio shilingi 100.
Ni sawa na wajua dawa hiyo ni shilingi ngapi?
Ni vitu vidogo sana. Ah, wewe ni vipi Masantula? Vipi kwani? Mbona kama umekazana sana nakwambia vitu vidogo vidogo. Mbona umekazana sana kama mipaka michipa ya nani imekutoka?
Sasa vidogo vidogo havijulikani gharama yake, haijulikani gharama yake.
Hebu tulia bwana. Leo umepania nakwambia kitu kidogo kidogo tu. Ni kitu kidogo, take easy. Tuangalie hali ya mgonjwa sasa ikoje. Tunaenda vipi kuokoa hali yake? Unakazana, unakazana kitu kidogo, nakwambia kitu kidogo sana.
Unaposema take easy, hata Izemani huyo anajuaga gharama yake ya show.
Juma! We Baba Juma, hebu njoo tuongee basi.
Una nini tena? Nisikilizie on time, nisikilizie on time.
Baba Juma unajua nitaharibu, mambo yenyewe nitaharibu sasa.
Mapili bwana, hebu tulia kwa tupambane na hiari hapa. Wewe Pili akitoka.
Nakuita bwana.
Zunde anakwenda kupona. Nisikilizie. One time. Pili. Huyu akitoka huyu. Usiongee chochote, tunataka kuongea kule. Ile swala kwenda kuliweka sawa, sawa. Usiongee chochote. Tuangalie hali ya mgonjwa ikoje, sawa? Umenielewa? Zunde. Relax. Unakwenda kupona.
Wewe Baba Juma wewe.
Wewe bwana, basi unaibaya akianzaga kuita sasa. Mama Pili akianzaga kuita.
Baba Juma.
Umwambie nisikilizie kidogo, mwambie nisikilizie kidogo.
Mimi tena
Baba Juma atakuharibia.
Pili.
namjua mama pia akiamwaga lake namjua, wewe chelewa chelewa tu. Namjua.
Mchongo wangu mchongoma.
Anapiga.
Vitu vya titi for tati, mtu anachelewa tu. Eh, mke wangu. Bwana naye huyu. Kila muda unaitaita tu, unaita tu. Mimi kule unajua mimi nafanya kitu gani kule chamana?
Unafanya kitu gani?
Ah. Ehe.
Unafanya kitu gani?
Ndio nakusikiliza sasa.
Hebu Baba Juma sikiliza, nimekuita hapa mume wangu.
Eh.
Hebu sikia Baba Juma. Nimekuita hapa mume wangu kwanza nikuulize. Vipi mwenzangu, mbona sikuelewi? Eh? Mbona ueleweki? Maki pale umekuwa wewe bize yani kupita watu wote. Eh? Mara useme mgonjwa sio anaumwa hiki, mara mgonjwa anaumwa kitu gani? Mara yani sikuelewi, yani uko walu walu walu, sio Baba Juma yule mimi ninakujua. Hebu nieleze kwa mume wangu, kuna tatizo, kuna nini pale? Wewe ugonjwa unaujua kweli wewe mume wangu?
Sikiliza Mama Pili.
Paka watu wanaenda kunani sasa kukushtukia sasa.
Sikiliza Mama Pili. Unajua kuna vitu vingine inabidi sisi tujiongeze. Sijui umenielewa? Kuna vitu vingine vifanyaje? Unanisikia?
Eh.
Unanisikiliza mimi au unaongea mwenyewe?
Ah. Ndio nakufikiria wewe mambo yako unayofanya.
Eh? Kuna vitu inabidi tujiongeze, sawa?
Mimi yote inaifanya hii. Wewe mikataba umepitia pale nyumbani?
Mkataba ya nini sasa?
Mikataba kodi isha karibia, takiwa tulipe kodi. Sawa? Mwenye nyumba ya Dodoma kila saa anapiga simu. Jamani hela yangu, hela yangu, hela yangu, jamani kodi, nataka kodi, nataka kodi. Kodi pale imeshaisha pale. Sijui mnifahamu. Na mimi kanisani mshahara wangu kule umesitishwa kwanza. Mahudhurio yangu sio mazuri. Sijui umenielewa. Kwa hiyo sasa kuna muda mke wangu inabidi wewe upande wangu mimi. Ndio maana mimi namchekecha chekecha hapa Pili ili nivute zaidi ya mpunga fulani hivi tukalipe kule hata miezi 4 ili tuangalie mambo hapa yanaendaje endaje. Ndio na mimi zako mchaka mchaka wote hapa na mimi naenda hapa hivi. Ili nikishachukua hiyo hela tukapunguze kodi.
Yaani mume wangu kweli wewe unajua kuishi na mke. Unafikiri mimi nilisahau kabisa? Yaani nilisahau swala la kodi. Alafu mimi namjua yule mama kwa kudai sasa.
Maana Masantula nimelia mpaka sasa hivi inabidi tu nijipe nguvu.
Jipe nguvu.
Nishazoea hali.
Afu nalia sana mpaka mwenyewe ananipa imani fulani hivi, yani kuna imani fulani.
Maana sasa mimi nimefanya kila aina ya malio. Nimebimbirika, nimeluka judo, Jackie Chan, Van Damme, mpaka nimechoka sasa.
Yaani kila aina ya malio mpaka unaonekana kama mtoto wa kimalio.
Nimeona hali tu nimeizoea. Yaani sijui hata inakuwaje, sijui hata tunafanyaje. Maana balaa ni kubwa, upele umewatase wanakucha.
Okay.
We, ngoja sana.
Unaenda wapi?
Ngoja, unaenda wapi?
Namtafuta Baba Juma.
Sasa Baba Juma wa nini Pili, huyu mume wako hapa ana tatizo afu unataka kutoka?
Eti.
Mimi sitaki kutoka kwa sababu wa kumponya huyu sio wewe, sio wewe, kwa sababu wewe kwanza umesema Sumbawanga kwanza hamna huo ugonjwa.
Ila
Yaani Sumbawanga najua mko full package. Unamgeuza mtumbuzi, unashindwa kumponya ndugu yako au kwa sababu una roho mbaya? Na wewe umekaa tu umeungana na bwana wako hamtaki kumponya mume wangu. Baba Juma ndo ana dawa.
Pili.
Baba Juma ndo ana suluhisho.
Ngoja.
Hey.
Wewe Baba Juma unataka kufanyaje? Naye nini?
Nataka nimpe chake kwa sababu anataka kumbe nyie hamjui.
Chakile.
Kwanza niwaambieni, Baba Juma kumbe ndo askari wa kwanza aliokuwa na Idi Amin dada.
Sasa kama askari, hii ni vita.
Amesema yeye ametembea na miguu kutoka Kongo mpaka hapa.
Hii ni vita.
Na kuna mtu unaitwa nini alisema?
Mnyoko.
Mfukue sijui mfukonyoko. Huyo mvute, mfukunyo.
Pili, sikiliza, hii hali inazidi kuambaa, tusizunguke sana. Sijui umenielewa. Huyu Zunde anavyoonekana wale wa kesho. Kama una hela bora unipe mimi tuandae maturubai, tuandae wapishi, huyu akifa sisi tufanye tu maafa.
Hey, hapa matatizo ya mke wangu tu.
Hey. Sasa.
Ngoja kwanza, matatizo mengi tushasaidia hapa. Si anatulipa nani? Kila muda kanisani hatuendi, kazi kuja kusuluhisha kesi tu. Tanganyika zuru mshahara kuchoka. Unafikiri bila kujiongeza basi hapa tunafikiri tunatokaje tokaje? Maisha yataendeleaje endeleaje?
Hapo nimekuelewa mume wangu. Baba Juma, yani katika pointi ulizoziongea, hiyo umeongea pointi. Mimi nilisahau swala la kodi mume wangu. Sijaangalia ule mkataba, sijauangalia.
Hivyo tuishi kwa akili mke wangu, mambo yashakuwa magumu sasa hivi hapa sasa. Na Pili ana hela.
Sasa basi tuishi humo humo basi.
Tuishi humo. Nishamwambia atoe 150,000 ili jambo liende lifanyaje?
Tuishi humo humo.
Liishi.
Kakubali.
Atakubali. Sasa wewe roho ya Zunde unafikiri ataacha ipotee? Sijui umenielewa?
Hapo nimekuelewa mume wangu.
Tuishi humo mke wangu.
Sawa.
Kimya kimya sasa hivi.
Kimya kimya.
Wewe na mimi letu hili.
Liwe moja.
Ehe.
Sio mambo ya kubadilikiana tena, unapata hela unapotea tena. Kodi unaniachia mie ba.
Kodi lazima nilipe. Wewe napata usumbufu mimi. Ile simu ulojuzi unauliza wewe nani? Kama naongea na mwenye nyumba. Lakini unajua mimi wewe mara sio unaongea na madem Baba Juma sio nini. Sio kila muda kuongea na mademu, kuna muda tutafute hela ili maisha yaendelee.
Hapo sawa mume wangu.
Tutafute hela tulipe kodi.
Haya.
Inatoka 150,000 kule.
Sawa.
Sasa bado Masantura naye alifanya ananipeleleza pale. Oh, hiyo hela inatoka shilingi ngapi?
Umemwambia?
Mpumbavu yule, mwambie yule.
Usimwambie ile inayotoka yoyote pale.
Sasa tumeshazungumzia kwamba huyu anamtafuta ana hela.
Wewe kwa nini unataka hiyo hela? Kwa nini unataka hiyo hela? Wewe nyamaza. Wewe nikwambie kitu wewe ndugu yangu.
Ushingapi? Naam.
Baba Juma kasema ana mtu unapatikana Kongo. Kongo wewe hujai kufika, tulia. Wewe umeishia Sumbawanga. Wewe Kongo Baba Juma kafika. Amesema kuna huo mtu unatoka Sumba wapi, nani kunaitwa wapi, kunaitwa wapi? Kongo.
Kongo.
150,000.
Hebu sikiliza Pili.
Mume wangu tulia, unaporefusha ndio maana nataka nimpe Baba Juma 150,000.
Unaona? Sio mpe Baba Juma, mimi nisikilize mimi, marehemu mpya mwenyewe akisikia hela tu anajijua kwamba andaliwe jeneza, andaliwe sanda, azikwe. Hela tu yenyewe inamshtua.
Ngoja nikwambie.
Wewe leta hiyo hela kama inakuasha sana.
150,000.
Hapa tuandae msiba, 150,000 hela yote hiyo kwenda kutafuta madawa, madawa gani haya?
Ngoja nikwambie Zu, nitakufumua, nitakupiga kichwa.
Tutafumuana shogangu, vita tutapigana.
Nitakupiga kichwa.
He.
Mimi siongee na wanawake, sikiliza ndugu yangu. Ah, niache. Baba Juma kasema kuna mti unatoka Kongo wa kumponya huyu unaitwa mfukuto, sijui mfukujio, sijui mfukutuku gani.
Ndio.
Ndio 150,000 nataka nikampe.
Uongo.
Huyu kwa nini nasema 150,000?
Uongo.
Uongo.
Tuanze matanga,
Tuanze mazishi, huyu sio kufa wake.
Hiyo bwana tufanyie mazishi.
mazishi, huyu sio akufa.
Huyu akufa.
Huyu mtu akufa.
Hapana.
Mtu akufa anaonekana kabisa wakufa leo kesho.
Huyu akufa.
Mume wangu. Unamwona? Mtu akufa anaongea.
Wakufa huyo. Hiyo hela hamna kumpa Baba Juma, hiyo hela inatakiwa tufanye kazi ya mazishi. Huyu anakufa.
Mimi sitaki. Baba mwenyewe mnanichoka.
Wewe Pili.
Baba Juma. Mwenyewe msisumbue.
Hebu sikiliza.
Ah, niache. Baba Juma.
Mwanangu Kisosadu. Na mama nakuja mama.
Namuita nyewe mnataka afe.
Asa wakazi gani?
Afe mle mnyae manyie.
So afe vitu vinaonekana kabisa mtu akufa.
Mnapenda mume wangu afe. Mimi nibaki mjane.
Huyu anaonekana wakufa.
Baba Juma, ngoja
Ah.
Ndiyo Pili mwanangu.
nikwambie mambo yasiwe mengi. Wanasema kwamba Zunde ni wakufa na kuzikwa. Na wewe umesema inapatikana dawa. Uongo uongo.
Zunde anakufaje? Zunde hawezi kufa.
Anakufa huyu baba wewe.
Huyu akufa.
Hawezi kufa bwana Zunde.
Wewe usijifanye daktari mpya mzee na kuheshimu.
Zunde hawezi kufa.
Anapona aponi?
Anapona.
Sasa niliwaambia Baba Juma akasema ana dawa inayopona. Sasa mimi niwaambieni mbele Hapana.
Nani? Twende kanipe huko.
Mbele yenu ili muone kabisa mimi niko serious.
Mambo hadharani.
Natoa 150,000 nampa Baba Juma.
Tukafanye msiba.
150,000.
Nampa Baba Juma kwa ajili ya nini?
150,000. Mtishamba, 150,000 mtishamba.
Mimi mwenyewe nashangaa mtishamba gani wala kina nusu wewe mzee.
Ah, wewe unajua dawa ya ugonjwa, ugonjwa mkubwa, ugonjwa mpana huu.
Ni ugonjwa mkubwa. Ugonjwa mkubwa huu.
Natoa 150,000 kama hii hapa ninavyoona.
Bajuma si tukapeane pembeni Bajuma.
Na ihesabu hapa. Baba Juma ataenda kuleta hiyo dawa kwa ajili mume wangu apone. 150,000 hii hapa nampa.
Hii yote ni kupigania uhai wa Zunde.
Ndio.
Akae sawa. Hii ni familia. Lazima letu liwe moja.
Kweli.
Hii 150,000 kitu gani katika uhai wa mtu?
Umejitolea mume wangu.
Nashangaa.
150,000 laki moja na hela.
Kwanza Baba Juma, hela wanatoa wao. Mimi si ndo natoa mimi mwenye
Nashangaa jamani.
Nashangaa tu.
mume. Sasa
Macho mbili mbili tochi.
hela hii hapa natoa.
Yaani mume wangu unatoa nani yako Uhai.
Sasa sikiza Baba Juma, ili nikupe hii hela kwa sababu nimeitoa hii hela mbele ya halaiki. Naomba utakayeenda naye ndugu yangu ni Dazu.
Leta mimi.
Asikupi wewe, atashika hela Baba Juma. Lakini wewe ndo utaenda na Baba Juma.
Sawa.
Mwende mkanunue hiyo dawa, mumletee Zunde wangu.
Sikiliza nani? Sikilizeni jamani.
Mguu kwa mguu mpaka kwa mganga huko.
Sisi ni watu wazima.
Sawa.
Nyinyi bado watoto wadogo.
Sawa, aende na Zuu.
Basi jamani, mtu
Mimi nitaenda na nani?
Na mama.
kajitoa.
Na mama Ili tuwahi haraka.
Ehe.
Haina shida. Mimi na hivi mkwe wangu.
Mkimbie.
Wewe kwambia, sio shida, sio kukimbia.
Tunakuta bodaboda hapa fasta tu.
Mama yangu hawezi kukimbia. Ngoja mnisikilize.
Maduka yanafungwa kule.
Mnisikilize. Mama yangu hawezi kukimbia. Ila nataka hivi, ili asije akawa mashikono mageni. Nikaambiwa huyu bwana anataka kumuua. Aende na damu tu. Hao wameshia damu.
Au apumzike tumwangalie mgonjwa Pili.
Sasa mimi mbona sina tatizo jamani?
Wameshia, mimi nitamwangalia mgonjwa.
Mbona fanya mambo yawe mengi mwanangu? Hebu tuokoeni hali ya huyu.
Nitamwangalia.
Lete hela.
Tukoeni na muda pia jamani.
Lete hela, lete hela.
Hii hela mnavyoiona. Hii hela mnavyoiona.
Jamani, mimi mbona sina neno jamani?
Ah, sikilizeni, nimepona, naomba yule nikachukue dawa mwenyewe. Lete.
Mama Pili. Mke wangu.
Niambie mume wangu la habibi.
Unafahamu nakupenda eh?
Baba Juma na wewe. Sasa mimi sijui kama napenda na wewe mume wangu. Kweli? Kweli.
Yaani Mama Pili, mimi sikufichi. Mimi ndo mgambo wa kwanza aliyeshuhudia vita vya Idi Amin Dada na hii Tanzania.
Ndio maana nimekukubali. Ndio maana nimekukubali.
Kuna muda mimi nakuangalia tu. Nakuangalia tu. Mara unipige, mara sijui unifanye nini.
Mahaba.
Yaani sasa leo ndio mpaka umenifanya mimi leo nikumbuke nguo zangu za mgambo.
Mapenzi mume wangu haya.
Umenipata vizuri? Leo mimi nimekumbuka nguo zangu za mgambo. Kwa sababu kuna vitendo mimi navifikiria vya nyuma kwamba je, nikileta ule ugambo wangu hapa mimi. Kwa sababu mimi sisi tumepita jeshini.
Najua mume wangu. Si uniambia?
Wagambo wamepita jeshini. Usije ukasema mgambo hata siku moja.
Ndio najua, siwezi kudharau.
Usije kudharau mgambo hata siku hii.
Najua mume wangu.
Wagambo tuna mbinu nyingi sana. Sisi tumepigana vita.
Nasikia wagambo mnaweza mkapitia hapa kwenye pua mkatokea masikioni wagambo.
Tuna mbinu za kijeshi. Wow!
Wagambo wanatisha.
Tukaingia katika ubongo wako.
Najua, ndio maana kuheshimu.
Tukajua kitu ambacho wewe unakiwaza.
Ndio maana kuheshimu mume wangu.
Sijui umenielewa Mama Pili?
Nimekuelewa my love.
Nakupenda tena, nakupenda sana.
Tena nakupenda pia.
Na mimi pia.
Mimi naishi na wewe.
Haina shida.
Na tuko pamoja. Matatizo, shida, raha, lakini bado tunaishi. Hali ya kuwa umeolewa ndoa 6, ulikuwa unalazimisha nikuoe mimi ndoa ya 7, lakini sijakuacha. Sijakutenga. Tuko pamoja. Kwa sababu nakupenda na upendo wa dhati kutoka moyoni. Sasa pointi yangu mimi kuu maalum, mke wangu. Unajua vile fikiria maana yake nini? Maana yake nini?
Nataka.
Unataka nikwambie kitu? Ila katika hizi kope hizo umenipiga hizo. Umesema kope shilingi 15,000 hizi? Kope 15,000 hizi mara pili kweli? Lakini hayo yote yaendelee kupita na maisha yanaendelea mke wangu.
Ndio mume wangu.
Milima na mabonde tunavuka pamoja.
Pamoja.
Tunavuka pamoja. Na swala moja bila kuongeza lingine, mke wangu. Hivi wewe nani alikwambia mimi kama nimetembea na siawezi?
Baba Juma bwana. Baba Juma. Hujasahau?
Siwezi kusahau na mke wangu. Mapito tunayopita ni mengi. Of course kuna mengine ambayo mtu kidogo unakuwa unayakumbuka. Sio kwa ubaya. Sio kwa ubaya mke wangu.
Najua maana wewe mambo hayo ingekuwa kwa ubaya. Unasubiri night. Kiona umeniambia saizi hayo sio kwa ubaya.
Yeah, ndio mimi nakuuliza katika hali tu ya kawaida. Kwa sababu nakupenda mke wangu.
Bajuma.
Mke wangu.
Mimi aliyeniambia mambo hayo Zunde mume wangu. Zunde ndo aliniita akanambia, wewe huyu siawezi ana mimba ya Baba Juma. Zunde ndo kaniambia kila kitu. Ndio maana mimi akanipa nini? Akanipa ile hasira mimi akuja kukufuata wewe. Akanipa ule monkali mume wangu. Lakini mimi masuala yote, mambo yote mimi nimeyapata kwa Zunde. Yaani Zunde ndo kaniambia kila kitu kuhusu wewe na siawezi. Ndo aliponipublish, ndo aliponijaza gesi, ndo aliponijaza hasira.
Alafu ulivyosikia tu hiyo story, wewe hasira zako zote ukahamishia kwangu mimi. Au sio?
Nilikuwa sina kupenda mume wangu mapenzi.
Alivyokuambia hiyo story, hasira zako zote wewe ndo ukahamishia kwangu mimi.
Mapenzi tu yalikuwa mume wangu.
Uniite panyarodi, eh? Uniite panyarodi mbele za watu, alafu useme mimi nikikuitia tu mwizi ninachukuliwa tayari Baba Juma unakufa. Yaani mimi nife kwa ajili ya upumbavu wa Zunde. Mimi nife kwa ajili ya upumbavu wa Zunde. Zunde ananifanyia mimi katika familia yangu hivi ili mimi nionekane mpumbavu, yeye aonekane zaidi.
Baba Juma.
Kwa hiyo kumbe kakwambia Zunde.
Baba Juma.
Kakwambia Zunde.
Ndo ashakuwa hayo.
Zunde kakwambia hivyo vitu.
Ndo ashakuwa hayo Baba Juma.
Zunde kakwambia hivyo vitu. All right. No problem.
Baba Juma. Baba Juma.
Relax.
Baba Juma.
Relax. Relax. Just wait.
Baba Juma.
Just wait. I go to do any action.
Mimi nakujua unaletea maziwa wewe bwana. Yaani nikikwambia mambo mazuri tu unaleta maziwa.
Kila tunachokipanga lazima kiende kama tulivyotaka.
Unajua Yesu, kwanza nikupongeze sana. Kwanza umenifurahisha. Mwana bwana, nimegundua kwamba wewe mke wangu ni mtu mmoja wa hatari sana.
Oh, mi kiboko.
Ulishtukiaje shtukiaje? Ulishtukiaje shtukiaje?
Unajua Masantulo, usichokijua mimi, akili yangu inawahi kusense matukio. Mimi si nilishakuaga na mambo mengi zamani, sasa hivi nimetulia tu. Ila huko kitambo nishakuwa na mambo mengi sana, matukio madogo madogo yote tunayopitia mimi nakuwa nayajua. Wewe umelisahau lile la mimba? Nimelitegua sijalitegua?
Ulifanya mimi, yaani kwanza usijishtukiaje maana ukalitegua.
Ili la sasa hivi sijui mtu anataka kutupiga hela, nimelitegua sijalitegua?
Umelitegua.
Sasa ile ndio jepesi kweli kweli ninavyokuambia, kwa sababu pale plan nilivyoiona yule bwana kutaka kwenda na yule mkewe, nikajua kabisa hapa Margea huu mchongo.
Mchongo, mchongo.
Sasa na mimi nasema hivi, nimegundua ndio maana najiuliza wewe mke wangu wewe utakuwa na majini mstukio.
Marwani kweli kweli.
Ya ambao ukitaka kufanya kitu yanastuka.
Naye mimi mmoja.
Ukitaka kufanya kitu chochote yanastuka.
Naye ndio.
Kwa sababu nikivuta picha
Kitimtim, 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 jamani kitimtim. Kitimtim, kitimtim mama, kitimtim jamani kitimtim.
Baba Juma alivyokuwa serious. Lakini bado na yeye ukawa bado uelewi. Ah!
Kwa sababu pale nilikuwa nishaona kila mtu kashaingia line. Pili kaingia line. Wewe umeingia line. Na yule mke wake kama naye kaingia line.
Shaja.
Ila mimi machale yakawa yananicheza.
Shaja. Ah.
Kwa nini mambo yaende hivi? Kwa nini itumike hela nyingi katika dawa mitishamba? Mimi najua dawa mitishamba imezidi sana. 3,500.
Umeona? Hapo umepigwa.
Hata dawa iweje?
Hapo umepigwa.
Yaani hapo tena umepigwa 3,500.
Ndio maana hata mimi mke wangu kuanzia hata leo sisimami na kidemu chochote baba wangu. Sisimami. Naogopa ushakuwa na mshtuko huo. Ah, we sisimami.
Tena mtu akisimama na mwanamke ndo yani majini yangu yana sense vibaya mno.
Lala. Mwe.
Fanya mchezo na mimi nini?
Ah, we sisimami. He.
Sisimame.
We unistukie. He, sisimami. He.
Yaani Zunde, nimehangaika mimi mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Nilivyosikia tu wewe unakufa, yaani kuna tumbo la uzazi la chango likafanya shwa. Nikasema wewe unakufa, mimi nitabaki mjane kwa hiyo. Sensa hii inakuwaje sijahesabiwa nahesabiwa kama mjane? Nikaona haiwezekani.
Kabisa kabisa.
Nimehangaika yule baba basi ndo akaja. Sasa pale ndo alipochukua advantage. Kuja yeye kusema kwamba anataka dawa inatoka Kongo kutoka mwaka 1900 sijui 80 na ngapi sijui 70 na ngapi.
Dawa gani? Dawa gani hiyo?
Mimi sijaelewa. Mimi nikajaa kwa sababu mimi ninachotaka ni uhai wako. Maana kila tukigusa tunasikia swi, nikaona laki na nusu.
Yule sasa kuna muda alinikandamiza. Yaani kuna muda alinikandamiza. Sasa ninavyofikiri labda alivyonikandamiza alikuwa anataka mimi nife. Alafu kama ningekufa ile hela angechukua kwa ajili ya dawa, huku mimi ningepoteza maisha. Alafu asingerudi. Umeelewa? Na mimi niliposikia tu imetaja hela pale 150,000. Kuna kitu kama kikastuka, ule ulimi ukafyatuka pa.
Ukapanda chwa.
Nikafanya niko hii naongea, nikasema basi bora ninyanyuke mwenyewe niongee, ehe, hiyo hela nipewe mimi, nikafanya nini?
Uongee unitetee. Ukatafute mwenyewe.
Nikanunua dawa eh.
Kwa sababu mimi nilikuwa napigwa.
Haya, wewe ulikuwa unapigwa ile hela inachukuliwa.
Mbona dunia imebadilika? Yule si babangu, yule anajifanya babangu yule.
Ah, sasa hivi hakuna mtu wa kumwamini. Mama yako tu mwenyewe mzazi una cha kibubu na anakivunja.
Yaani hiyo ndo mbaya hiyo.
Ukimuuliza akamwambia sasa tutafanya nini? Sisi ndio maisha yetu haya jamani, tumekula.
Kwa hiyo wewe ungechelewa baba, mimi angenipiga laki na nusu.
Anakupiga.
Laki na nusu parefu.
Sasa unafikiri padogo hapo?
Laki na nusu parefu unajua Zunde?
Mpaka ulimi unastuka.
Mimi sasa hivi kuanzia leo nisikie hata mtu anakufa Zunde, hata waniambie unakufa, nikuwa unafanya niambiwe laki sitoi.
Yaani ukiona wewe ukiona mimi bora unipe mimi. Ukiona nakufa nipe mimi.
Sasa lakini Zunde muda wote sitakuwa unakufa.
Ndio siku na njia hapa ndio huko kuna peponi, huko kuna motoni, katikati kuna viduka hapo.
Kwa hiyo ile hela utatumia njia panda.
Pale pale katikati.
Yaani kikubwa ni hivi, nikisikia unakufa huko sitoi hiyo hela.
Sasa tunatakiwa unipe mimi ili wasikupige.
Yaani bora usimwamini mtu yoyote, mimi hela mimi nisikupe. Nisimpeni mtu yoyote hela, nibaki nayo mimi kwenye ziwa. Nimeshikilia hivi.
Ila mimi hapa kitu kimoja ambacho nimeshangaa yani kuhusiana na dawa. Dawa.
Bwana yule baba aliniita pembeni, alinijaza Zunde.
Kongo.
Alisema yeye ndo mgambo wa kwanza kusijui kutoroka vita ya Idi Amin kutoka Uganda kwa miguu. Akasema hiyo dawa inapatikana Kongo, mzizi wake ni kuanzia hapa mpaka Kilosa. Nikasema bwana we, hiyo itakuwa dawa yenyewe. Akasema ana utaalamu, kaangalia ulimi wako umebaki kama utambi wa kwenye koroboi. Mimi nikaona bwana inshallah we urudi.
Mimi naambiaga huu ugonjwa wa kudumbukia ulimi unatakiwa unatengeneza kama kiuzi. Sawa. Unakitengeneza kama kitanzi, alafu unarushia pale kwenye koromero tap. Kishakaa inaingia kwenye ule ulimi. Unavuta taratibu. Ukishanasa unavuta ule ulimi taratibu, chap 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 mpaka unafika.
Lakini Zunde,
Sasa mimi ulimi wangu unajua mrefu kama socks. Kweli nakwambia ulimi kwa mpaka hapa. Kwa huku ukizidiwaga kama ni kile vyakula vyenye mafuta unazidiwa. Kwa hiyo unavuta huu. Kwa juu unakuwa kama unadondoka ni au ni binuke sarakasi hivi.
ngoja nikuulize swali. Ngoja nikuulize swali, mimi na wewe hapana.
Unakuwa
Tunikuulize swali, mimi na wewe tunajuana. Ni kweli uliumwa huo ugonjwa wa kunani wa kumeza ulimi Au kuna mengine sio yajua?
Ugonjwa wangu toka utoto.
Toka utoto unaumwa ulimi. Haujaanza ghafla juzi, hii leo haujaanza ghafla.
Nishaanza kujisikia vibaya.
Mimi nakuuliza tu kama mkeo, si tunajuana?
Ah, sawa ndio, na kama nishaanza kujisikia vibaya, kichwa kama kinauma. Hiyo nikapumzike kidogo.
Zunde.
Ngoja nikapumzike basi.
Zunde.
Mke wangu.
Kuna chochote hapo ambacho unanificha? Maana huu ugonjwa umekuwa ghafla, alafu umekuwa kwa ukubwa, kwa upana.
Sasa nakuficha na nini? Ndio siku nyingine nikiumwa muwe mnanikia vizuri. Kwambia kabisa.
Zunde.
Huo ugonjwa ukipelekwa hospitali ICU moja kwa moja, haingii mtu.
Zunde.
Nakwambia.
Na wasiwasi na wewe.
Usio na wasiwasi na mimi.
Zunde. Zunde unayabananga.
Naenda kulala.
Ugonjwa gani huo? Kila mtu anatoa jibu lake. Mwingine anasema ugonjwa wa kuku, mwingine anasema ugonjwa wa mamba, mwingine anasema ugonjwa wa nini, wa mjusi kafiri. Wao wa ugonjwa gani ambao haujawahi kusikika duniani?
Yaani mimi katika maisha yangu, uliza nilifanyaga nini mimi? Uliza mimi nilifanyaga nini katika maisha yangu? Mimi nilifanyaga nini katika maisha yangu?
Baba Juma.
Uliza katika maisha yangu mimi nilifanyaga nini? Hawa ni magari ananijua. Fasima sauti ananijua. Nikishikaga mimi silaha, waga irudi nyuma.
Sasa unaenda wapi?
Waga irudi nyuma, silaha yangu mimi waga irudi nyuma. Come on mpaka bujo.
Sawa, irudi silaha irudi nyuma. Unaenda wapi? Nataka nikuulize.
Naenda wapi?
Unaenda wapi?
Naenda wapi?
Shamba. Unaenda wapi?
Shamba, naenda shamba.
Shamba?
Naenda shamba.
Hapa mjini sisi tuna shamba mume.
Mimi naenda shamba.
Sisi hapa mjini nakuuliza tuna shamba toka lini? Toka unitongoze Baba Juma kanisani, nimekuja kujifanya naimba kwaya ukanitongoza. Tumekuja tumeishi hapa ndani. Sija kusikia kwenye maisha yako hata siku moja unasema wewe una shamba hapa mjini. Hilo shamba umelitoa wapi?
Mashamba yako mengi hapa mjini.
Baba Juma.
Kinondoni kuna shamba naenda kulima lami.
Eh?
Kinondoni kuna shamba naenda kulima lami.
Baba Juma.
Kunduchi kuna shamba naenda kulima lami.
Eh?
Naenda kuikatakata lami mimi hapa. Naenda kuikatakata lami. Mimi sio mtu wa mchezo mchezo. Mimi siwezi kukaa nadhalilika na familia yangu afu kwa vitu vya kipofu vya kijinga. Yaani mimi ni mtu mwingine kabisa ise. Mimi ni mtu mwingine kabisa ise.
Baba Juma.
Me am go.
Nenda Baba Juma. Baba Juma. Hivi Baba Juma wa shamba umelipata lini wewe?
Sasa hapa mimi ninapohisi mambo hapa sasa yanakuwaje? Yaani mambo hapa yanakuwaje? Kwa sababu hapa nashindwa kuelewa. Nani mkweli? Nani mwongo? Simu ya mama ina. Halo?
Vipi uko wapi?
Mama, mimi niko nyumbani. Niko nyumbani.
Yaani sasa ninapokuambia mwanangu, Juma kapandisha moli, Mmasai anasubiri.
Baba Juma kapandisha mori.
Yaani kapandisha moli tena Mmasai mara tatu. Hapa ninapokuambia anapanga mkononi na anakuja huko huko.
Sasa panga mkononi anakuja huku kufanya nini jamani mama? Kuna nini?
Hebu nisikilize sasa mwanangu. Mimi juzi aliniuliza kuhusu siawezi kuhusu ule ujauzito wa Zunde.
Kitimtim, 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 jamani kitimtim. Kitimtim, kitimtim, mama, kitimtim, jamani kitimtim.
Na Zunde naye aliniambia kwamba ujauzito wa Baba Juma.
Ah.
Katika kuniuliza uliza ndugu yangu Baba Juma kachukua panga katoka mpira zimepanda hivi ninapokwambia mimi niko njiani. Yeye katangulia hivi mimi nakuja niko njiani. Sasa mwambie Zunde, mwambie kabisa achue.
Mama, ngoja nikwambie, wewe mbona mdomo wako kama bakuli jamani? Wewe umemwambia Baba Juma kwamba Zunde ndo alisema kwamba siawezi ana mimba ya Baba Juma?
Ah, mimi sasa nimechukulia tu kawaida yashaisha.
Ah, unaona sasa, unaona sasa. Ah, sasa kama anakuja na panga anakuja kufanya nini? Atakuwa anakuja kumshusha Zunde mabega. Anakuja kumkata Zunde mabega au sehemu zake za siri. Mimi nitakaje na Zunde ana sehemu zake za siri jamani?
Ndio maana nimekuambia kabisa huko tayari, yani mkae chini wala kwamba kuna hatari inakuja.
Kwa hiyo si tukae chonjo. Tukae chonjo kwa Baba Juma anakuja na panga hapa, anakuja kumfanya kitu Zunde kitu kibaya ambacho hatujakijua ni kitu gani. Si ndio? Ah.
Sasa ni kitu gani ambacho anakuja kumfanya Zunde ambayo dunia nzima jamani ishtuke igeuke? Mama asante, ngoja sisi tujiandae. We mshenzi unataka Zunde, Zunde, Zunde unataka kuzimia? Ngoja nikwambie kitu. Zunde mbona ghafla? Ngoja kwa misha kujua. Mbona ghafla? Nachokwambia hivi, zimia unavyozimia, jizimisha unavyojizimisha. Baba Juma anakuja kukupruni sehemu zako za siri hapa, sijui itakuwaje. Na mabega utabaki hivi una mabega. Wewe mwanaume mbea sana. Zunde. Zunde. Hizo 300,000 mimi nampa. Nimpe simpe hizo 300,000?
Mbe.
Ai, hiyo naijua hiyo. Zunde unaongea. Zunde ugonjwa wako ni wa kujizimisha. Ugonjwa si wa kumeza ulimi. Ukiona matatizo Zunde na unajishaua, si ndio? Umeshajua unakuja kukupruniwa, unajishaua. Mimi akija namwambiaje hata ukiwa umezimia hivyo hivyo akupruni hicho unachoringia, akushushe na mabega hivi ubaki kaoshi. Shenzi wewe. Umesababisha matatizo, tumebaki hapa. Mwanaume mbea wewe sana. Unakuwa kama santula.
Mpela dawa ile.
Ile 150,000.
Akanunulia dawa.
Umetoka muda sio mrefu kuniambia kwamba siwaamini binadamu.
Waamini ndugu zetu wale.
Wewe si umeniambia siwaamini binadamu, sio pela bora nikupewe. 150,000 nakupa wewe.
Babako yule mpe kanunulia dawa mwamini.
Umeshaniambia siwaamini watu, 150,000 nakupa wewe. Huyo Baba Juma akija utaenjoy show. Tena mimi ngoja niondoke nikae mbali ili akija akukute huko mwenyewe, ilo panga lake akuchavange kama machete. Shenzi wewe.
Toa dawa.
Sitoi. Sitoi. Akukute hapo umekaa hivyo hivyo akupruni mshenzi unaondoka.
Tusikasirike kwa mambo ya kijinga.
Mimi siwezi kukasirika. Uone hapa ninapata raha na burudani zote za kidunia.
Nasemaje? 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 Salini sala ya mwisho kumwombea Zunde. Come on. We mala fuku mala duku Madonna. Hey!
Nini? Baba Juma, nini tatizo?
Salini sala ya mwisho kumwombea Zunde.
Nini tatizo?
Kwani
Nini tatizo?
Shut down. Zunde analetea mimi unafiki. Zunde analetea mimi umbea. Anamwambia mama Pili, mimi nimetembea na siawezi. Alafu mimi nazalilika na familia yangu, napigwa kwa ajili ya vitu vya kipumbavu.
Sasa si kweli hata yule uliniambia ulitembea naye.
Hey. Achana na mambo hayo. Sisi ni wanaume. Angalie. Ombeni sala ya mwisho kwa ajili ya Zunde.
Usifanye hivyo
Baba Juma.
Semaje?
Usifanye hivyo.
Nisiende kufanya mauaji. Labda mnisike nisiende kufanya mauaji.
Usifanye hivyo.
Usilambe. Usifanye hivyo utajikata ulimi baba yangu.
Usifanye hivyo bana.
Usifanye hivyo baba. Tafadhali tuko chini ya miguu yako.
Unajua wewe ni mtu mzima.
Na makasiriko.
Ndio maana unakaa na mama.
Na makasiriko.
Wewe ni mtu mzima ndio maana unakaa na mama.
Sisi Kukaa na mama yule ni moja ya ukubwa.
usifanye hivyo. Ni moja ya ukubwa. Kwa sababu mama ni mkubwa. Na wewe ni mkubwa.
Kwani tunaharibiana familia?
Samahani.
Kwani tunaharibiana familia?
Naomba msamaha kwa ajili ya
Basi.
Labda mnishike mimi na nisiende kuua. Labda mnishike nisiende kuua.
Tunakushika.
Tempa imepanda.
Usiende kuua.
Tempa imepanda.
Usiende kuua baba.
Jikata mwenyewe.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Ibani mbaya hiyo.
Usifanye hivyo baba.
Usifanye hivyo.
Nipeleke nivae. Nipeleke nivae.
Basi basi basi. Wewe ni mtu mzima. Na sio kipisi kipande au kipisi cha sigara. Wewe ni design ya sigara, ni mtu umekamilika. Kwa ina maana kama hata unanyonywa kwa ustaarabu.
Sana
nikamate na mkono wa kushoto, nikamate na mkono wa kushoto.
Nimekukamata. Usifanye hivyo. Zunde ni mtoto mdogo tu kwenye maisha.
sana kwako.
Ni kikaragosi.
Wewe muelewe tu.
zaidi ya kalaba. Kwa hiyo wewe unatakiwa utulie tu.
Labda akachanganyikiwa na mambo ya kidunia. Umemsamehe?
Sawa. Sawa.
Shetani.
Sawa.
Shetani.
Shetani bwana, achana naye. Achana naye.
Shika panga lako baba.
Mpe panga lake. Acha mambo hayo bwana.
Kakate migomba.
Nipeni kinywaji chochote.
Mpe nyonyo, mpe nyonyo.
Hapana.
Nipeni kinywaji chochote hii hali ishuke.
Mnaamua tunakaga nini?
Sukari imepanda. Sukari imepanda. Mimi nina sukari. Hapo mtu anakuwa analetea vitu kama hivi.
Au kampe kinywaji.
Mimi nina sukari kali sana, nikishuka moja kwa moja nakufa mwenyewe.
Basi
Pole baba, pole baba.
Mwenyewe nakufa hapa.
Leta panga tena usije ukajikata ukanywa damu yako.
Mwenyewe nakufa hapa.
Pole baba, pole. Au kampe kinywaji ndani.
Sukari.
Eh? Wewe.
Sijui nimefanya kitu gani sijui. Hapa nime misunderstanding. Hapa nimebugi kabisa. Kuongea na Baba Juma. Mimi nijua mwenzangu anaongea na mimi kimapenzi, kimahaba, tuyamalize hapa yaishe. Mambo yameshaisha kabisa, yani mimi nishasahau. Lakini Baba Juma alivyoyachukulia haya mambo, yani kachukulia mambo yamekuwa makubwa. Baba Juma kaondoka na panga. Baba Juma anaenda kumuua nani? Kule kuna watu wengi, kule kuna mwanangu, kule kuna Zunde, kuna Zuu, kuna Masantua. Sasa sijui ataenda kumuua nani. Maana ukiwa na hasira unajua uangalie, unakuja kushtuka shaua mtu. Baba Juma jamani. Kumbe vile analembeza lembeza tu. Ili mradi tu nimwambie, kumbe alikuwa hana mapenzi hayo. Sasa mimi nifanyaje? Mimi inabidi niende huko huko kwa kweli. Huko bila kuwahi huko nitaonekana mimi sijui nini. Bora tu niwahi huko kabla yake yeye.
Baba tulia.
Ami shetani.
Baba.
Shetani kesha nipata.
Baba tulia.
Shetani wa mzuka. Shetani wa kuua.
Basi.
Kamala kuwa usishike panga.
Shetani wa mzuka, shetani wa kuua.
Basi.
Najisikia kuua.
Bana baba.
Na nataka ninywe damu ya mtu tu mimi hapa. Yaani nataka ninywe damu ya mtu. Nataka ninywe damu ya Zunde.
Awe baba usiseme hivyo, labda unywe damu ya Pili au mama Pili.
Nataka ninywe damu ya Zunde tu.
Hapana. Sikiliza baba, unajua Zunde mwanao. Na kwako
Jamani, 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 mimi sina nguvu.
Bwana.
Mimi nishapoteza nguvu. Naomba tuende nyuma. Ndugu yenu kashaanguka. Mimi nimechoka.
Ibana
Kadondoka tena mara ya pili, sijui ya tatu. Ulimi sasa hivi uko kwenye kiuno, nimeuona umeshuka chini ya kitovu. Nimechoka.
Ai.
Twendeni huko. Ehe. Baba, nilisikia umepiga simu unakuja na panga.
Twendeni jamani.
Asa panga la nini baba?
Ehe. Mimi nimesikia kwamba taarifa huko kaja na panga. Sasa baba Juma, ngoja nikwambie kitu.
Pili, sikiliza.
Mimi mwenyewe nimechoka. Twende nyuma huko. Ukaue sawa.
We.
Ukanyonge sawa.
Pili.
Nini?
Shika adabu yako. Unajua sasa hivi ana midadi, ana jini makata.
Amidadi.
Atakuja kumkata mtu shingo, wote twende jela. Sijui unanielewa?
Sasa mimi ndo nasema hivi, Baba Juma, kama unakuja na hasira zako, wewe twende nyuma.
Sikilizeni.
Zunda yuko hapo nyuma kalala.
Sikilizeni.
Kakalala hivi. Wewe twende, kama unamuua muue.
Sikiliza. Sikiliza.
Ehe.
Mimi siwezi kumuua marehemu wakati akiwa anaumwa. Nataka nimuue akiwa mzima mzima. Nipe hela ya dawa.
We.
Niende nikapate tandika.
Na Zunde, mimi nimekuwa kuishi kwa mashaka mashaka. Huyo Baba Juma akasema anakuja na panga. Mpaka saizi hajatokea jamani. Pili naye anamuelekeza, eti naye ananikana. Maana yake nini? Huyo Mama Juma mwenyewe kisa na mkasa cha kwenda kumwambia Baba Juma ni kitu gani? Oh, wewe sijui katembea na siawezi, kafanya nini? Kafanya nini? Haya, Baba Juma kapandisha mashetani yake. Haya, mimi nikipigwa nikifa, nani ataliingilia hili swala? Nafikiri mimi nitakubali? Namuacha eti mama Pili huyu hapa, nakubali kabisa nakuacha wewe. Nakuachaje kwa mfano? Sasa yeye Baba Juma kama kweli yeye mwanaume aje kuniua kwenye ugonjwa wangu, alafu aone serikali itakavyosimamia kidete tatizo lake. Yani unaambiwa tunakuweka ndani kwa usalama. Sasa huko ndani kwa usalama ndio unakutana sasa na wale wanaowataka kina salama, alafu wamewakosa. Alafu naam niambie.
Wezunde.
Nije nimpe apone, alafu nimuue pole pole yani.
We.
Chakwambieni hivyo.
Sasa ni hivi Baba Juma.
Mimi nina tempa, mimi nina tempa.
Baba Juma, ngoja nikwambie kitu.
Sukari imepanda.
Wewe hiyo tempa, wewe ni babangu na kuheshimu. Hiyo tempa ipande degree 180. I don't care honey. Nachokwambia ni hivi, 100 sitoi. Shilingi sitoi. Laki na nusu sitoi. Afe, azimie, azinduke. Twende na hiyo panga yako, kamuulie mbele. Mimi mwenyewe nimechoka. Sitoi 100.
Mchaga mbele ya hela.
Jamani, mimi sitaki madakesi, mimi sitaki madakesi.
Wewe bwana wewe, bwana unakuwa hivyo?
Sitaki madakesi.
Maana wewe bwana unakuwa hivyo bwana.
Sitaki kumuua akiwa bado akiwa anaumwa.
Bwana mimi nitatoa panga langu.
Sasa nimuue wakati anaumwa, nimuue wakati anaumwa. Mimi nataka nimuue. Mipango inafeli sana.
Zunde, si unyanyuke uingie ndani, eh? Kwa sababu hiyo zuga ina mwisho ndugu yangu. Nimekuja hapa na kukuta mzima kabisa. Ghafla kuniona mimi kukuita tu Zunde, umechange. Sasa Baba Juma anakuja na panga. Nimekuja kukutaarifu kabisa.
Hali mbaya.
Hali mbaya. Sasa naomba ingia ndani, Baba Juma anakuja.
Hali mbaya sana.
Hali mbaya. Pembeni.
Hey! Unamuua nani? Ngoja nikwambie, nyie mna mambo yenu ya kizembe.
Pili. Sio.
Anataka kumuua nani? Kwa hela gani? Hela yangu anataka kuua mtu. Mwacheni amue mtu akafe jela.
Sasa wewe nawe mbona kigeugeu?
Nini?
Unataka Zunde atibiwe au afe?
Ngoja niwaambie, nataka Zunde atibiwe lakini nishachoka. Hii familia naona mna mikono mingi, mikono mingi, kusikia 150,000. Kila mtu nakwambia meno yamemsimama kama ngiri, nywele zimemsimama kama mizia ya rangi. Sitaki, sitoi 100.
Wewe jioni ulivyokuwa baili. We mangi au?
Sitoi 100.
We mangi?
Sitoi 100.
Ah, Wachaga hapana kwa kweli.
Nasemaje hivi? Bora nikate kiungo kimoja hichi hapa mkakiuze.
Hey. Hey.
Lakini sio kutoa hela. Na huyo Zunde nyewe muone kama kuna mchezo hapa.
Tunaona.
Zunde yuko wapi? Zunde, where is it?
Ah, kaenda kupumzika ndani.
Sasa kama anaumwa ulimi, mmemwambia akapumzike ndani, ameelewaje? Kama sio mchezo.
Kwani ulimi ndo masikio?
Mchezo hapa kuna mchezo.
Ulimi ndo ubongo?
Sitoi 100 nasema.
Hivi Baba Juma, hebu sogea hapa. Baba Juma, hivi unajielewa kabisa? Una akili timamu zilizonyoka mme wangu, eh? Akili za kumwamini mume unazo wewe kweli, eh? Baba Juma, mimi umeniuliza yale maswala kimahaba tu mume wangu, nikaona tuko kwenye just maongezi, lakini kumbe wewe mwenzangu umechukulia jaziba, umechukulia hasira, kiki kiki na mapanga, paka unataka Zunde mwenyewe unajua kabisa mgonjwa, eh? Mara kazimia, mara kazinduka, mara anaongea hili, mara alieleweki. Mume wangu, mimi nijua tunayamaliza kule kule kweli.
Nisikilize mama Pili. Nisikilize mama Pili. Nachomaindi mimi Zunde, si unanielewa? Nachomaindi mimi Zunde, kwa nini alete unafiki? Yaani kwa sababu mimi wewe tunaishi wote. Kwa nini alete unafiki kama huu? Sababu angeenda kumwambia mtu mwingine yoyote yule. Lakini kwa nini akaja aje akwambie wewe? Mimi tunapomaindi mimi Zunde hapo. Yeye kama mwanaume anashindwa kuwa na kolomelo. Anashindwa kuwa na kolomelo. Mimi ndio mimi ndio nilichomaindi zaidi hicho. Mimi mwenyewe kimenimaindi yani kimenikaa hapa yani. Kwa nini anashindwa kuniita hata bwana Baba Juma hivi na hivi na hivi na hivi kuliko yeye anakuja anakwambia wewe live. Anataka amani katika ngome na wewe. Umenipa mimi adhabu ngapi? Umenifanyia mambo mangapi kutokana na swala hilo? Mimi leo nilichukulia hizi. Eh? Kwa nini kuingia Pili daga akilini mama Pili wewe? Lina kuingia akilini mama Pili.
Sasa sikiliza mume wangu, sikiliza sawa, punguza tempa, yaani punguza hasira zote mume wangu. Sikiliza sasa nikwambie Baba Juma, nilivyokuja hapa sasa, sikasema nikimbilie hapa kabla wewe hujafika na panga, mimi nimeshafika. Si ndio nakuja tata tata, namuona Zunde yuko fresh tu, yaani yuko fresh, yani kama mtu vile yuko, yani mzima, hana tatizo lolote. Nafika hapa naita Zunde, he, ghafla kabadilika eti. Sasa sikiliza, kama huu ni mchongo Baba Juma, umenielewa? Wewe baki kwenye msimamo wako ule ule, baki pale pale ili tupate hela tukalipe kodi. Makishaona huu mchezo. Umesikia mume wangu? Na wakileta longolongo ile yataka kujifanya eti yeye mgonjwa sana, anataka ende mwenyewe atakafanya, mimi nalisanua. Na yani nalibumbulusha kwamba wewe Zunde mzima, nimekukuta mimi mzima.
Sasa sikiliza.
Yaani wewe nenda vile vile tulivyopanga.
Kwa mimi tempa yangu hii niendelee nayo hii.
Nadhani umenielewa mume wangu.
Sio unanielewa?
Endelea nayo hiyo hiyo.
Sisi ili la kwetu na sisi lifanyaje?
Liende.
Litimie. Sio unanielewa?
Shakuelewa long time ago.
Basi sasa tubaki tuishi humo humo.
Umeona?
Wakitibua tibua. Mimi nakinukisha kama mimi naendelea kukinukisha kama kawaida.
Sasa wewe ukishakinukisha
Tempa ya juu ile hela itoke.
itoke kodi.
Tufanye sisi mambo yetu si yatimie.
Ndio.
Haya, kimya kimya.
Sasa kimya kimya.
Kisilence sasa.
Sasa yani sina shida na wewe. Mimi nilitaka tu kukukanya, lakini tunaenda sawa.
Baridi siri ya watu wawili.
Unajua masuala ya kodi.
Na ya hilo nalijua, hilo linachoniumiza kichwa kila siku hilo.
Nasisitiza, nasisitiza.
Kila siku mimi ndo linaniumiza kichwa.
Kitimtim, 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 jamani kitimtim. Kitimtim, kitimtim, mama, kitimtim, jamani kitimtim.
Mbona unakuwa kama vile una stress za kizungu?
Siwaelewi, siwaelewi.
Hebu sikiliza Pili. Mimi si shoga yako. Mimi si ndugu yako.
Ndio.
Mimi si chawa yako.
Ndio.
Asa naomba unisikilize basi shoga yangu. Unajua ugonjwa wa Zunde ni mkubwa. Mimi mwenyewe nimekaa nimefikiria nikaona Zunde tu apate dawa, tumpe hela Baba Juma akachukuliwe dawa.
Mimi usiniambie hivyo. Mimi nishachunguza sana. Zunde mwenyewe alishaniambia nisikubali kutapeliwa kijingajinga. Sasa mimi ninavyoona huu mzunguko hapa, watu wanataka kunitapeli kijingajinga na sitapeliwi, labda mtoe roho.
Pili, yule si baba yako na ile si familia yako. Masantula, basi nisaidie kwenye maneno. Maana mimi naona kama naongea sana kunaonekana kama labda tapeli.
Fanya hivyo.
Nifanye nini?
Toa hiyo hela tumpe Baba Juma akamtibie.
What? Ngoja nikwambie kitu. We mkeo mbona anakuwa kigeugeu? Ulishasema ile pesa dada ni ya mazishi, tusimpe Baba Juma akamtibu, hiyo ya mazishi. Kwa hiyo mimi nilivyo hapa, nakaa nimekunja nne, nimekula kitako, nasubiri Zunde afe, nisikie wewe ndo nitoe hela ya msiba.
Pili, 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 Pili.
Ila siwezi nikatoa hela akaenda kutibiwa.
Zo.
Tema mate chini Pili.
Zo.
Epe.
Mumeo yule.
Basi zo. Zo.
Ma ndizi
Zo.
Ndizi tumtibie mwenzetu.
sitoi hela.
Sasa nyie ndizi mnaongea, mimi mkungu naangalia tu mnaponengeneka.
He.
Sikia nikwambie tu. Saizi namuona kabisa Pili kashafurugwa. Na kama Pili kafurugwa tumwache kwanza.
Hajavurugwa bwana.
Akitulia tutakuja kuongea naye vizuri.
Ngoja nikwambie nimevurugwa na kitu gani baba?
Tutakuja kuongea naye vizuri.
Nimevurugwa na kitu gani? Nina akili zangu timamu.
Nisikize mimi. Zuu, unasikiza mimi?
Nakusikiliza,
Unasikiza mimi?
Mimi hamnisikilizi.
nakusikiliza. Twende basi.
Njoo tulia kwanza.
Subirini, subirini, mnanidharau, mnanidharau.
Nini?
Hatukudharau, tunataka mambo ya faragha kidogo tuna yaani sisi tunataka tukaplani ili tukisha plan
Nyie hamuongei na mimi. Ehe.
Yeah.
tujue tunakusaidia vipi wewe na mumeo.
Mbona nyie hamnisikilizi mimi?
Zuu, huyu twende.
Ngoja niongee jambo, ngoja niongee jambo.
Sawa. Jambo gani?
Kwa sababu mnaweza mkaenda mkapanga kwa kitu mkaharibu. Pangeni mnavyopanga. Planini mnavyoplani.
Jamani.
Ila 100, shilingi 100 sitoi.
Hii
Bora mnitoe figo muende mkaiuze, lakini sio nitoe laki yangu na nusu atibiwe.
Nimekwambia. Ngoja kitulie. Sawa? Sawa. Haiko sawa.
Mnataka mnipige?
Twende tuongee.
ni hizi safari au kuna kingine?
Mnataka mnipige?
Safari zetu tunakwenda Morogoro, Arusha, Mwanza, Tanzania.
Sio safari. Hamna.
Twende kwanza huko.
Mnataka mnipige mimi hela. Mnaniona mimi boya. Kisa mmesikia nimetoka nchi za watu, mnataka mnipige mimi hela. Sitoi 100. Labda mnikate kiungo changu, sitoi 100.
Pili, sasa tusiwape faida majirani mpaka kila siku wajue kama sisi tunagombana shoga yangu.
Sitoi 100. Nasema sitoi shilingi 10. Sitoi shilingi 10. Nyinyi mnataka mimi kunitapeli.
Sawa, usitoe mia.
Sitoi.
Nimekwambia hayuko sawa.
Niko sawa, niko sawa. Nyinyi mnaniona mimi taira na akili zangu timamu, mnataka mnisulumu. Sisolomiki na wapieni. Na nikibasara nyinyi naenda kwa Zunde. Sisolomiki. Shenzi zenu. Basi nyamaza. Ninyamaze. Nyamaza. Lakini nawaambieni hiyo laki na nusu mtaitolea pwani. Ndio nasubiri kwenye matanga. Na sitoenda kwenye msiba, nasubiri matanga tatu. Ndo naitoa.
Njoo.
Sasa nitakujaje kujaje naye haraka haraka, lazima nimpoze yule bibie.
Hivi wewe una akili wewe?
Mnazo nyingi ndio.
Wewe kama kweli una akili, kwani una force? Una force vipi? Wakati unajua kabisa una force ikaa kabisa, unajua kabisa mchongo mzima kusio hela, afu tena una force itoke. Why?
Masantula, sikiliza. Unajua Baba Juma sasa hivi kurudi huku ni part 2. Yaani huu mchezo sasa hivi anafanya mara mbili. Na kama anafanya hivi mara ya pili hii hapa, inamaanisha kwenye huu mchongo mzima Zunde atakuwa anajua nini kinaendelea.
Kwa nini?
Kwa nini vipi Zunde mara kwanza alizimia, unakumbuka?
Ndio.
Akawa anaumwa sijui kitu gani, akaja akapona. Baada ya kupona sasa hivi tena anaumwa tena. Sasa uone kama hili chezo.
Alafu kweli kama nakuaminia sasa, kama una vitu fulani yani nakuaminia wewe. Kwa sababu hata mimi najiuliza, kwani ugonjwa gani wa kuamka kuzimia? Kuamka kuzimia.
Nashanga.
Kuamka kuzimia.
Hatari.
Alafu swala la kusema eti kameza ulimi, mimi ndo najiuliza kwa sababu hata nikiangalia nimepiga discussion zangu nikiangalia ulimi wangu mimi, ulimi unaona? Una kinani fulani kimeshikilia hapo.
Kinyuzi.
Kimechomelewa moja kwa moja toka juu. Kwa hiyo maana kuingia ulimi ndani ni ngumu.
Ndio. Sana.
Labda ukae na njaa kama siku 14. Sasa wale wadudu wa njaa wakiwa na njaa ndo wanavuta.
Ndio wanakuwa wanauvuta ndani, wanataka waule.
Ukishavuta wale ulimi na ukiingia tu umekufa.
Sawa sawa.
Sasa unaingiaje ingiaje?
Sasa wewe uone kama huu ni mchezo.
Huo mchezo unazuri na maana anaweza kuwa anahitaji. Sasa cha kufanya tuungane nao tufanye discussion wa tupate hata nusu kwa nusu katika laki na nusu.
Sawa sawa, Mama Pili na Baba Juma.
Hata tukipata 50,000 50,000 poa.
Hiyo inatosha bwana, maisha yenyewe hapa hata ukipata 5,000 sawa.
Umeona?
Yaani mimi hata ingekuwa inagombaniwa 3,000.
Mimi ningejiingiza kwenye mchezo. Ni sawa tu atafute tuongee nao.
Ah, tuende 750.
Wewe ndogo sana hiyo.
Sasa kwenye 3000 unapata shilingi ngapi unajua?
Ah, sawa. Basi tuwatafute tuongee nao.
He.
He.
Bana. Hii. Acha uoga, hata malaria iko namna hii.
Umeogopa nikajua nyoka.
Mimi ndo kama hivyo nishasema hivyo. Sijishughulishi, sijipekenyeshi. Kama kuna mtu anataka kufanya jambo lake.
Mwanangu utakufa, mwanangu. Utakufa. Eh? Ongea taratibu, yule mume wako. Usiongee kwa hasira namna hiyo. Ongea, kumbuke na nyuma kwamba mmetoka wapi na mume wako Zunde, eh? Mambo mangapi yamepita mwanangu? Eh? Yamepita mambo ya msauzi. Umemsaliti kakusamee. Umemsaliti tena umeenda mpaka nchi za watu kakusamee. Eh? Zunde wewe kumfanyia hivyo kweli?
Kwani mimi kumsaliti kwenda nchi za nje, kwani yeye hakunisaliti?
Yaani
Mbona yeye jamani kanisaliti? Yaani Zunde akifanya jambo yeye malaika. Mimi ni Pili akifanya jambo kakosea, yeye anatakiwa auawe, si ndio?
natakiwa huduma.
Mimi huduma nishamaliza.
Mani.
Nimemhudumia.
Hapa kwa Baba Juma akachukue dawa.
Mimi sina hela. Mia sina. Nichinjeni, niueni, sina hela.
Unaona mwanao?
Yaani hapa mkini search kuanzia juu, kuanzia kwenye kiutosi mpaka kwenye unyayo, mia sina.
Unaona mwanao?
Hivi mbona una roho ngumu wewe, eh?
Unaona mwanao?
Mbona una roho ngumu Pili? Pili, fikiria, fikiria.
Kwa nini unaleta ubishi katika uhai wa mtu?
Umeona?
Come on.
Sasa mama, tumia hasira sana kwa sababu mgonjwa wake yeye ujue.
Tanko Krokodili Madonna.
Wewe umemwita huyo aje aniue, si ndio? Aniue.
Mimi namuua Zunde. Yaani namuua na mchanga dakika mbili nakata mabega haya, anabaki kiwiliwili naua.
Jamani.
Sasa
Nasemaje? Mimi naua.
Baba Juma.
Mimi naua.
hilo jambo.
Baba Juma, sikiliza kwanza. Huyu ndo mwenye mume.
Hey!
Anajua umuhimu wa mume wake huyu. Ndio maana hapa nani namkumbusha kama kasahau kwamba mume wake katoka naye wapi. Mambo mangapi wamefanya na mume wake.
Sasa mama.
Akumbuke tu, afu atatoa hela.
Pili anijui vizuri.
Akikumbuka atatoa hela.
Sio kama Pili hakujui vizuri.
Pili anijui vizuri. Mimi ni zombie. Mimi ni zombie.
Ngoja nikwambie sasa kabla hujafikia kwenye uzombi.
Unajua the long time? Mimi ndo nimeshiriki ile vita, nimecheza the long time. Ukiingia katika himaya yangu au rudi salama. Yaani mimi naua muda wote.
Ndio.
Naua muda huo wowote.
Wowote. Sasa ngoja nikwambie asija.
Mapili, mimi nizuieni mimi jamani.
Wewe nikuzuie vipi na
Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie.
We!
panga? Mimi nashauri.
Baba ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie baba.
Ibani!
Hai.
Kitim tim, kitim tim, kitim tim, jamani kitim tim. Kitim tim, kitim tim, mama, kitim tim, jamani kitim tim.
Ngoja mama, sikiliza, ongea na mume wako kabla mambo hayajawa mengi, hajanicharenga mimi mapanga au mapanga.
Mimi nashauri mtu huku.
Mlango uko wazi baba Juma, mabango kipenzi. Zunde yuko ndani kalala kwenye sofa, kamcharange. Wewe umecheza picha la wrong turn, unajua kuua vilivyo. Kamuulie pale kwenye sofa.
Maki mimi namshawishi kiroho safi.
Nenda.
Unaleta habari za kuana wakati mimi mwenyewe za Michael Jackson nazijua silila. Tin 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 tin. Tin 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 tin.
Acha mableka.
Tin tin tin.
Wakati sio mableka. Wakati sio mableka.
Nisikie.
Mfano.
Ngoma zenu mtacheza wenyewe. Mimi nimesemaje? Mia sina. Baba Zunde yuko kwenye sofa, nenda kamuue. Kamcharange mapanga kama unavyosema. Mimi nashtuka. Hata mshipa au nigusi. Kamuue kuja hapo tutuambie umemuuaje. Mimi sihangaiki, sina mia.
Ha. Ha. Hey.
Anaenda kufa ujue yule. Yule anaenda kufa, bora uitoe tu hela mwanangu, nakushauri.
Mimi sina.
Bora uitoe tu.
Mapili.
Tuane, mimi sina hela.
Mapili.
Eh? Mimi nakujua wewe hasira zako, ndio maana
Mimi sina hela. Mimi sina hela.
Mimi nishikeni, naweza kuja.
namuelekeza.
Akushike nani baba?
Mtaleta
Najua
Wewe unamshika nini?
interpretation hapa.
anaua.
Interpretation yani unamshika nini? Ingia ndani baba kamchana.
Unaweza mfano na mwanao?
Huyu anaua, anaua, acha mwache.
Nianze mfano na mwanao? Wewe.
Babangu, mimi sina mtoto. Sina mtoto.
Anaua.
Umesema unamtaka Zunde, Zunde yuko huko ndani. Hela mimi sina, mia sina. Ni chini. Wallahi, haki ya Mungu. Kele uwiye suna Maria.
Unamwona anajinyonga na nywele?
Njiode heleri makindo kipa, njiode heleri 4, njiode mamia 4, njiode kindo 4.
Umeona? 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 Mbura.
Anajiamini sana.
Mbura.
Njiode kindo 4 bado.
Mbura.
Kwani najiamini sana? Kwa nini najiamini sana?
Nleke njiode mia 4. Njiode heleri 4.
Kwa nini anajiamini sana huyu?
Tukifanya mchezo hapo hela itoke.
Kwa nini anajiamini sana?
Njiode kindo fo.
Kwa nini anajiamini sana?
Kufanya hivyo hela itoke tufanye.
Ni
Sasa jamani, sasa Pili, hebu fanya nilivyokuambia Pili.
Sikiliza, ngahamba le. Njiode mia fo, njiode ele fo, njiode kindo fo.
Ya. Ngarore.
Njimanye manye, njiode mia fo.
Yur. Yur.
Te te te, njiode kindo fo.
Porro.
Ifu kama no anda ni manya inyi. Go ndani enda manya manya zunde.
Burra.
Kumanya. Kumanya.
Sikia nikwambie. Umeona bwana? Tuache mambo yote. Mimi na familia yangu tushajua kinachoendelea. Sasa wewe usitake kurukaruka sana, kujifanya ndo kila kitu. Nataka tuwe kwenye umoja na msimamo.
Kivipi unamaanisha hivyo? Kivipi unaongea hivyo? Mbona sikuelewi Masantula?
Bajuma, wewe hapa najua kabisa hii hapa ni swala la mchongo. Na kama ni mchongo sisi na familia yetu tushagundua, kwa sababu nakujua kwanza kabisa wewe ni muoga. Wewe katika rafiki zangu nawajua kiundani undani ni wewe. Wewe nakujua kinguvu, kiupeo, kiakili, kiuwezo. Ndio maana unakuona unakuja kwanza wewe ni muoga. Kesi ndogo tu ile ya Kimarekani ile kukondesha ukachanganyikiwa. Wewe ukija hapo unatishia tishia tu, unaenda unarudi unakuja mwana bibi unatishia tunapanga nikupiga uwezi. Huwezi kumkata mtu yoyote. Wewe ni muoga kwanza, cha kwanza ni muoga. Yaani katika jioga la mwisho ni wewe. Na nakujua vizuri, nakuwa nakuangalia tu. Sasa sikia nikwambie. Kama huo mchongo nataka jue na Zunde yumo. Kama Zunde hayumo tujue tunafanyaje.
Masantula. Katika situation hii, katika mchongo, Zunde hajui chochote, hajui chochote. Ila ni kweli situation. Mimi nina matatizo pale napoishi ndugu yangu Masantula. Nadaiwa kodi kaka.
Aha.
Yaani wewe Masantula una machale wewe.
Kumbe mchongo kweli?
Machale, machale confidence.
Sio mimi, huyo Zuu huyo. Zuu kumbe Zuu noma. Yaani mimi kwa Zuu noma. Zuu kachekecha, chekecha kajua. Na kweli.
Zunde kwa kuchana situation.
Bwana Zuu noma. Sasa sikia nikwambie. Unataka kuniambia Zuu nani Zuu yupo kwenye mchongo?
Ah, Zunde kiukweli bwana hayupo.
Hayupo.
Mimi mwenyewe nina matatizo yangu.
Najua 150,000 mnaitaka. Una matatizo gani?
Sikilize basi. Pale sisi tunadaiwa kodi. Mke wangu mimi anajua kila kitu.
Anajua.
Situation nzima hii anaijua.
Ah, kwa mke wako anajua na mimi na Zuu.
Sasa hizi hela zilizotoka Kenya hizi ndugu yangu, na mimi nataka mimi kidogo tupate humo, sisi tulipe hata kodi tujistiri ndugu yangu.
Eh? Aha.
Lipe hata miezi mitatu.
Okay.
Pale mimi kwa mwezi nadaiwa kama shilingi 35,000, kama laki hivi. Hiyo nilipe miezi mitatu.
Ah, sasa kwenye mchongo itatakiwa sisi tupate na nyie mpate. Tugawane.
Masantula.
Familia ya Masantula na Zuu wake, familia ya Baba Juma na mke wake.
Masantula. Sasa hapa hii tufanye confidential. Kwa sababu mjunguluko wote huu nyinyi tayari mshaujua.
Ndio.
Na unaweza kusema kwamba Zunde kama nani sole, nani kama nani Zuu kama kesho ujua kakuchana wewe mpaka umenifuata kiume, maana yake na wewe vivyo una shida zako.
Ndio, ndio na shida zangu, ndio na shida zangu, na shida zangu.
Iboni. Hakuna mwanadamu anayekosa shida. Sasa hizi hela zilizotoka Kenya hizi. Na mimi nikasema mimi kule kanisani kule mimi mshahara wangu umestopishwa.
Lazima.
Sina michongo hapa katikati.
Najua una mchongo.
Ndio maana nikawa nimeitolea macho hii kitu hii. Ndio mimi najipeleka, naenda, narudi, najirudisha mpaka nakuja na ilipanga.
Aha.
Mimi napanga wapi na wapi ndugu yangu.
Najua nilikuwa nakuangalia hivi ujasiri kautoa wapi wakati roho hiyo wana. Hela hizi bwana.
Hela. Hela chana. Sasa kama kutakuwa kuna uwezekano, chonde chonde, wewe na Zuu mchukue 50 urufu. Ila kimoja mimi naomba mniachie nikamalize matatizo yangu.
Kwani kuna shida? Si hela hiyo? 50,000 si hela?
Sawa.
Si hela?
Sawa.
Wanasema hivi, kupata kote ni kwa Mungu, kwa chochote kitu kitu kuliko kukosa kabisa. Sawa, tunataka tu 50,000 tuishi sawa. Tumeelewa?
Sasa ili limeisha. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba wewe, Zuu, mimi na Mama Pili letu liwe hili.
Tukakae tu discuss moja.
Letu liwe
Ni moja.
Tupo kwa ajili ya kusaidiana.
Ni kweli.
Maisha yanabadilika.
Hiyo mbona imeisha? Hiyo imeisha.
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 Mama, uko fresh? Zunde. Ngoja nikwambie Zunde, mimi nimekutoa ndani kwa sababu mambo mimi siyaelewi. Mara unaumwa haumwi, unaumwa haumwi, mara yakiongeleka mambo unayasikia, mara unayatenda. Naomba nikuulize Zunde wangu, unaumwa haumwi? Eh? Unaumwa eh? Sasa ngoja nikupe mkanda mzima. Mimi nakujua kindaki ndaki, nje na ndani. Zunde nakwambia wewe uumwe. Ehe. Aumwa, aumwa, aumwi. Wewe aumwi. Wewe nikwambia Zunde, ngoja nikupe faili lako nalo. Hakuna mtu yoyote ambaye amemeza ulimi, hakuna ugonjwa wote ambao unaitwa mtu kameza ulimi. Nimegoogle, nimepigia madokta, nimepigia waganga, nimepigia maustazi, nimepigia wasoma nyota, nimepigia wasoma ramli. Hakuna chochote kinachoitwa kumeza ulimi. Hujameza ulimi. Na Zuna nikwambie kitu, kuna kitu hapo unapita kushoto na kulia. Wewe huumwi. Na ninapoumwa huumwi, naona ndugu zako wote wamenichupalia. Kila mtu anataka hela. Kila mtu akija hapa, ili toa hela. Kila mtu akija, ni wape? Ni what? What? Niombe waua. Baba Juma. Baba Juma. Nakwambiaje huyo Baba Uma? Simpi mia, simpi dala. Mimi nishakuona wewe huumwi. Na sasa Zuna nakwambiaje, natakaje ukae hapa hapa, hakuna kuingia ndani. Kama wewe Baba Juma amesema nakuua, aje hapa kuulia hapa hapa nikiwa nakuona. Mia sitoi, nakwambia sitoi shida la yangu. Mshenzi wewe. Nakuona huumwi kabisa, umekaa na macho yako karibu kafanya wadumu. Unanyo. Nini? Unataka kunipiga? We tulia huko, usinipandishie sauti. Usinipandishie sauti mimi. Oh. Ungekuwa na sauti ungekuwa unaongea maneno yanatamkika. Kila mtu anataka hela, nishajua watu wanataka kunichuna. Yaani mmenisahau, mnataka kunichuna mimi pili. Yaani mtu ale hela yangu. Mtu akila hela yangu labda kafa. Aitolee damu. Eh? What? Nini? Sioni? Wongo. Nakwambiaje huo ulimi na uona uko sawa na wewe huumwi. Sasa Zuna, ngoja nikwambie kitu. Kama huumwi jisanue. Nakwambiaje Zuna, mimi sitotoa hela. Wanichune ngozi. Yaani bora wanichune kidole kimoja kimoja. Waniache kile kidole kimoja kimoja. Mia sitoi. Na najua wallahi najua wewe huumwi. Nini? Ukalale au ulali unakaa wewe unakaa hapa watu wakukutia hapa wakuue. Wewe unajidai unaumwa, kaa hapa hapa wakuue. Unaumwa? Kaa hapa hapa. Nikuona huruma ya nini? Uumwi, uumwi mshenzi wewe, unataka hela, mimi sitoi mia. Watu wakuja hapo kuue. Yaani namuita Baba Juma aje hapa kuue na ile panga. Nishajua unachezea mchezo. Mimi mwenyewe mtoto wa mjini, nimetoka Kenya. Venye ninavyojua, venye najua Tanzania, venye nakuelewa, venye nakusoma, huumwi mbwa wewe. Tutakaa hapa, tutakesha hapa, kama Baba Juma akija pakulie hapa hapa, hela ya mazishi sitoi, matanga ndo nitatoa. Nini? Hebu ongea nikusikie nini? Anaomba unga ngano. Uingie ndani. Uingie ndani. Unakaa hapa. Haku. Uingie ndani wapi? Hapa hapa. Kila saa tunakuingiza ndani. Nataka nijue mbivu na mbichi utakaa hapa hapa. Mshenzi wa tabia wewe. Mwangalia kidevu chako kama kuna godoro. Roho mbaya nimezaliwa nayo, nataka mnichune, sichuniki nimesema. Toke nimekuja sijapumzika, penzi sijalipata, unajizimisha. Nani alishawahi kumeza ulimi? Ulimsikia nani amekufa kwa kumeza ulimi babu?
Mimi nilikuwa nasema hivi, umeona bwana? Kwamba hatuwezi kuwa tunaongea bila sababu za msingi wakati tujakamata Ikamatike kwanza hela afu mwingine hapa?
njuruku.
Sasa.
Si ndio?
Hiyo ndio pointi, lakini mambo sijui huyu sijui nini huyu hivi, mimi sijaelewa. Alafu pia pili tushamfuata kistaarabu sana. Akawa anatukalia kimya tuelewe, au sio shoga yangu? Sasa hivi inabidi tumfuate tena kisongi.
Habari ndio hiyo.
Labda akili yake itamtulia.
Kisongi gani kile? Kisongi gani vile? Tumfuate nacho. Tufanye hapa pale
Mwimba kwaya anaweza akawa anajua.
Sasa umesikia? Kwa sababu hapa tushakubaliana tayari.
Ndio.
Tushakubaliana tayari?
Ile ile.
Tushakubaliana tayari.
100 au 50.
Kama visa hapa tunatoka wote sasa letu linakuwa hili?
Moko.
Moko ya. Letu moko mwe. Tia tano hapa. Tia tano hapa mke wangu. Umeshanifahamu? Alafu tunatoka hapa sasa tunatoka na songi.
Ndio.
Leo ndo leo leo.
Leo ndo leo leo.
Leo ndo leo.
Jamani leo ndo leo leo.
Itatoka leo.
Leo ndo leo leo.
Leo ndo leo leo.
Leo ndo leo leo.
Leo ndo leo.
Nasema hela itatoka leo.
Leo ndo leo leo.
Imetoka. Imetoka. Lakini ukisema tena mikono mitupu hivi kimya kimya nafikiri
Hapa itatoka shoga.
Panga niweke mfukoni au nishikilie vipi?
Mnabaki vipi nyuma wawili? Mwanamke na mwanaume.
Silaha begani. Pachika weka. Leo ndo leo leo. Leo ndo leo leo.
Leo ndo leo leo.
Leo ndo leo leo.
Leo ndo leo leo.
Leo ndo leo leo. Leo ndo leo leo.
Pili, utuangalie kwa makini na utusikilize vizuri sana.
Tumekuja kwa mbwembwe.
Sisi tumekuja hapa kama Umoja wa Mataifa ama watu wa kutetea haki za binadamu.
Igwe.
Vitendo anavyofanyiwa Zunde, serikali ya mtaa ikija kugundua ama polisi ya manispaa ikija kugundua, sisi wote ni lock up, hakuna atakayetoka. Kwa hiyo sisi kama sisi kama familia hatuko tayari kuingia jela. Kweli sio kweli?
Kweli.
Cha kufanya, usiniangalie kama vile unaingiza vocha. Macho makubwa kama gololi ya 50.
Alafu namba moja imefutika, anahangaika kuingiza.
Sijui unanielewa.
Tafuta mwenyewe.
Mama Pili. Baba J. Wewe.
Na wewe.
Pili. Kakangu Zunde pole. Jamani. Pili, tupe hela tukamtibie kaka Zunde sisi wenyewe kama wewe utaki.
Ikiwezekana tuongozane na Zunde.
Yes.
Finish. Naomba nimsikilize. Zunde huyu si ndugu yenu?
Sana.
Ndugu yenu wa damu.
Noma noma.
Mnampenda.
Vibaya mno.
Kwa nini hela nashupaliwa mimi niitoe?
Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim mama, kitimtim mama, oh, ah, kitimtim mama, oh, eh, oh, eh, oh, eh, oh, eh, kitimtim, kitimtim, kitimtim mama, kitimtim mama, kitimtim, kitimtim, kitimtim.